Maisha ni mtihani mgumu ambao chumba chake kimejaa watahiniwa wengi sana.
Mama wawili.
Na kati yao hakuna anayejua nani atafuzu mtihani huo.
Ondoka.
Mimi siondoki. Mimi siondoki. Nadai shilingi elfu, nadai 30,000. Keep change hizo ni keep change za siku tano. 6,000 mara tano mara Mimi bosi ondoka.
Matata, nakuomba uondoke.
Hilo ndio linaloniuma moyo wangu. Hilo ndio linaloniuma kabisa ndani ya moyo wangu mama.
Usiumie mpendwa mwenzangu, pole kwa hilo. Lakini jua sisi tuko pale kanisani na sisi ni watoto wa Mungu. Sisi kikubwa ni kuomba mbele za Mungu. Mungu atajibu maombi yetu.
Kumdharau usiyemjua ni sawa na kumkanyaga nyoka mkia.
Kutongozana hapa mpaka Buguruni kwa nyimbo tu.
Wakati mwingine wazazi huwa chanzo kuharibu maisha ya watoto wao.
Mama yako alifanya kitu kibaya sana mimi.
Nataka mtoto wangu, nikwambia nataka mtoto wangu.
Unataka mtoto wako? Mtoto wako yuko wapi?
Inafikia mzazi anamkataa mtoto wake kutokana na mazingira.
Laiti kama ningejua safari ya chizi huishia jalalani, nisingeamini nilipo kabla ya kujua niendapo.
Kodi ya nyumba unakata, mshahara ukati, wakati kuja kupangisha nyumbani kwangu nikubaliana. Leo yani sielewi ni kwa nini yani.
Yaani naona kuna neno.
Hainihusu, nataka kodi yangu ya nyumba.
Yule bosi mtoto ana roho mbaya, ana roho mbaya yule.
Sana.
Maneno matamu na furaha huja penye amani na upendo.